Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumerejea tena na karibu kwenye mjadala, na hapa tunajadili bajeti ya serikali ambayo imewasilishwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022 na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Mengi yamekuwa yakijadiliwa na mjadala umekuwa ukiendelea ndani na nje ya bunge kabla ya wabunge kuanza kuipigia kura ama kuanza kufanya maamuzi ya kuipitisha bajeti hiyo Ijumaa hii. Lakini tumekuwa tukiangazia sekta mbalimbali. Leo ni zamu ya sekta ya kilimo ambapo zaidi ya shilingi bilioni 900 zimetengwa mara hii kwa ajili ya kuhudumia sekta hii ambayo ina ajiri zaidi ya theluthi mbili ya Watanzania, lakini pia ikitengeneza zaidi ya theluthi, karibu theluthi moja ya pato la taifa. Na yako mengi ya kujadili hapa kwa sababu huu ni uti wa mgongo wa taifa na sekta ambayo imeajiri watu wengi. Na tunapozungumzia kilimo kitaalamu, tunazungumzia kilimo chenyewe, uvuvi pamoja na ufugaji. Tutakuwa na wachangiaji wa mada hii hapa studioni. Tunaye Lucas Malembo kutoka Malembo Farm ambaye pia naye ni mkulima na mtaalamu ambaye amebobea katika sekta ya kilimo. Lucas, karibu sana.
Asante sana.
Vile vile tutakuwa na mkulima mmoja ya wakulima mashuhuri hapa nchini, Nkashu Ibrahim, ambaye ataungana nasi muda si mrefu. Lakini pia tutakuwa na mchango kutoka kwa ANSAF, miongoni mwa taasisi ambazo zinashajiisha sekta hii kwa maana ya kutoa elimu na kufuatilia kwa karibu zaidi. Wote hawa watakuwa nao hapa, lakini tuanze na Lucas Malembo. Lucas, karibu sana.
Asante sana.
Kwa ujumla bajeti kwenye kilimo zaidi ya ongezeko la asilimia 300 kutoka bajeti iliyopita mpaka bilioni 900 haijawahi kutokea Hii ni unaitazama kwa muhtasari tu, unaitazama ni bajeti ya aina gani ukiwa mtu ambaye umekuwepo katika sekta hii kwa muda mrefu?
kabisa. Ni ya kipekee sana, na kipekee tunatakiwa kuipongeza kwa dhati kabisa serikali. Mfano mimi nimeongea mara kadhaa sana juu ya bajeti, kwa maana bajeti inapokuwa ni ndogo haiwezi ikaleta uchochezi kwenye uchumi, na sekta ya kilimo kwa sehemu kubwa ndiyo ambayo inapaswa kuchochea uchumi katika taifa letu. Kwa hiyo kuwa na bajeti ambayo kwa kweli inaonyesha kiwango cha fedha kuongezeka kwa kiwango hicho ni faraja kwa wakulima, lakini pia kwa sisi wadau wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwa kweli nimeipokea kwa furaha na nimeipokea kwa mikono miwili nikitarajia kabisa kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, nikukumbushe tu kwamba tuko hapa kujadili kuhusiana na hili. Na sasa tuungane na Audax Rukonge ambaye anatoka taasisi ya ANSAF, miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikifanya kazi kubwa katika sekta hii ya kilimo. Audax, karibu sana. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema. Habari za studio?
Habari za studio ni nzuri kabisa. Katibu mtendaji wa ANSAF, tuambie kwako bajeti hii umeipokea kwa namna gani na unaitathmini vipi tu kwa muhtasari?
Bajeti hii ya sekta ya kilimo, nitumie neno sekta badala ya wizara, kwa mwaka huu ni bajeti ambayo sisi kama taasisi ya ANSAF ambayo inawakilisha vyama mwavuli vya wakulima, mashirika ya kitaifa na kimataifa pamoja na makampuni binafsi ambayo yanapenda sana kuona mabadiliko kwenye sekta hii ya kilimo, tumeipokea, nitumie neno nasema kwa bashasha, yani kwa uchangamfu mkubwa zaidi, kwa sababu kwa sehemu kubwa pia inajaribu kugusa maeneo ambayo ni ya muhimu ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tunayaongelea. Kwa hiyo sisi hatuongelei ongezeko la bajeti kutoka pengine bilioni 280 Wizara ya Kilimo kwenda bilioni karibu 900. Hatuongelei ya Wizara ya kwa maana ya figures, lakini tunaongelea maeneo yepi yameguswa na hii budget. Kwa tumepokea kwa hamu kubwa. Kinachosubiriwa sasa ni kuona je, inatekelezwa namna gani.
Sawa sawa, lakini ongezeko hili linakidhi kwa kiasi gani mahitaji ya kilimo nchini kwa sasa? Ni ongezeko linatajwa kuwa kubwa, lakini bado ni kiasi cha chini ya trilioni 1 katika sekta ambayo inaajiri Watanzania zaidi ya asilimia 65. Unaona tuko katika hatua ambayo tunakidhi mahitaji ya kisekta nchini kwa sasa?
Ni mkweli kabisa, moyo tumeumbwa na ile roho ya shukrani. Na kwa namna hiyo kwamba kwa kuwa hiki kitu kimefanyika mara ya kwanza kwenye nchi hii kuona bajeti imeongezeka karibu asilimia zaidi ya 200, ni lazima pia tuonyeshe kwamba tunashukuru na tuna recognize, tunatambua hasa hasa jitihada za serikali kuwekeza. Lakini kwa maana ya kukidhi ni kwamba haikidhi kwa sababu bado iko mbali. Niseme ukweli, kati ya trilioni 41 ya bajeti ya mwaka unaokuja wa fedha, ili iweze kukidhi kulingana na makubaliano ya nchi za Umoja wa Afrika, tulipasha tuwe na trilioni 4 na bilioni 100 zikiwekwa kwenye nini? Kwenye sekta ya kilimo. Hiyo ndio ingekuwa 10%, asilimia 10 ya bajeti nzima ya sekta ya kilimo. Kwa sasa we are far behind, tuko nyuma, tuko ukijumlisha zote zinakuja karibu trilioni 1.3 na kitu hivi, karibu nukta nne, 1.4 trillion. Yaani ina maana ukiunganisha mifugo, ukiunganisha pia ya TAMISEMI zile ambazo zinagusa upande wa kule kwenye halmashauri zinafika 1.38. Kwa hiyo karibu 1.4 trillion ambazo zinagusa kwenye sekta ya kilimo. Hii ni pungufu kwa sababu kama tungetaka kufikia asilimia 10 basi ingekuwa 4.1 trillion zingeingia kwenye sekta ya kilimo. Sasa tuko nyuma zaidi. Na kwa kuwa tuko nyuma, lakini tunategemea labda hii itaweza kuchangia kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu walioamua kwamba kila nchi itenge, kila serikali itenge asilimia 10 ya bajeti yao, walidhani tukitenga asilimia 10 sekta ya kilimo itakuwa kwa asilimia 6. Na endapo asilimia 6 ya ukuaji wa mwaka litakuwa linafanyika, ina maana kwa wastani kila nchi na watu, ukuaji wa watu ni asilimia 2.7 mpaka asilimia 3. Kwetu nukta mbili nukta, ni asilimia 2.8 kwa mwaka ongezeko la watu. Kwa hiyo ina maana kama tungekuwa na asilimia 6 ya ukuaji wa sekta, ina maana huku tuna ukuaji wa watu, ongezeko la watu asilimia 2.8, tungekuwa almost tuna asilimia zaidi ya 50 hapa katikati ambazo zingeweza kukata kushughulikia mambo ya utengenezaji wa faida, kwa maana ya kwamba creation of wealth, lakini pia ingekuwa na uhakika kwamba tunaweza tukauza vyakula tunavyozalisha na mambo ya njaa yasingekuwa ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Na kwa hiyo ina maana pia ziada hii isingeweza kuuzwa ndani peke yake, ingeweza pia kutafuta masoko ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, ndani ya ukanda wa SADC na kwa dunia nzima kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa, sekta inakuwa kwa ukubwa na tunazalisha kwa ziada, kwa tija, na kwa hiyo tuna uwezo wa kuuza kwa wingi zaidi. Sio kwamba tuuzi, lakini tunauza kwa uchache sana kulinganisha na potential na uwezekano wetu wa kuzalisha na kuuza.
Ndio. Sawa sawa, tutakuja hapo kwenye kuuza, lakini tuendelee kwenye tukiwa bado hapo kwenye msingi wa hoja yetu. Tumsikie pia Lucas Malembo.
Naam, kwa upande wako Lucas.
Naam.
Naona ulikuwa na kitu cha kuongezea, lakini sambamba na hayo mikakati ambayo pia ilitolewa katika mapendekezo haya ya bajeti hasa katika sekta hii ya kilimo.
Kama alivyomaliza kusema mwenzangu, hatuko tofauti sana, na hata utajaribu kuona tunaipongeza kwa sababu haijawahi kutokea, lakini bado tunapokuja kwenye swala la kukidhi mahitaji bado utaona tuko nyuma.
Kutokea.
Ukiangalia hata nchi tu zinazotuzunguka, Kenya imeshuka bajeti yao kwenye sekta ya kilimo, lakini licha ya kushuka ni zaidi ya trilioni 1. Halikadhalika Uganda ni zaidi ya trilioni 1. Na sisi kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, sisi tuna potential ya kufanya kilimo na kufanya uzalishaji mkubwa kuliko maeneo haya ambayo tunaona bajeti zao ziko juu kuliko sisi. Kwa hiyo licha ya kwamba tunapongeza kwa hatua iliyofikiwa, lakini bado kuna maeneo ya kuangalia. Lakini hilo moja. La pili kwenye hili, historia pia inatuonyesha kwamba Hata tulipokuwa tukitenga hiyo mara ya mwisho bilioni karibu 290, bado fedha iliyoenda kwenye miradi ya maendeleo bado ilikuwa ni kwa kiwango kidogo. Sasa isije hata hii bilioni 900 bado ikawa ikashindwa kwenda kama ilivyotakiwa.
Haikutimia.
Mpango iliyopo ya kuwa na mashamba makubwa ni mipango mizuri. Tumeona kwenye Tume ya Umwagiliaji kutapelekwa fedha nyingi kwenye eneo la tafiti, lakini mipango ya kuwafanya vijana waingie kwenye kilimo. Sasa haya maeneo yote kwa kweli, ili yawe na matokeo, yanahitaji hizo fedha ziende. Sasa zisipoenda pia bado tutakuwa na hiyo changamoto ya utekelezwaji wa bajeti. Naam.
Unazungumziaje mgawanyiko ambao umewekwa? Ni mgawanyiko ambao je, unalenga maeneo yale muhimu ambayo kama mtaalamu unaona kwamba yanaweza yakafanya kilimo chetu kiwe na tija? Tumeona mambo ya kujenga skimu za umwagiliaji, kupeleka fedha kwenye utafiti, kuimarisha kada ya maafisa ugani na vitu vingine. Hii allocation ama huu mgawanyo wa hizi fedha bilioni 900 unaona kwamba ni katika maeneo ambayo kweli yana tija kwenye kilimo chetu?
Kwa sehemu kubwa naweza nikasema kuna tija, na kilimo ni sayansi. Sisi bado tunaagiza mbegu kwa kiwango kikubwa sana nje ya nchi. Sisi bado tunaagiza mbolea kwa zaidi ya 90%. Tafasiri yake ni nini? Wakulima wengi wa nchi ni wakulima wadogo wadogo. Unapopeleka fedha nyingi kwenye tafiti, unaanza kusaidia wakulima wale wadogo wadogo ambao kwa sehemu kubwa hata hawana mitaji, na waziri hataki kuwaita wakulima wadogo wadogo, anasema tuwaite wafanyabiashara wa kilimo. Sasa tunaposema tu kilimo kibiashara, misingi yake inakuwa hiyo, kila kitu kifanyike kwa kuiona tija. Kwa hiyo bado nachelea kusema tunapaswa kwa sehemu kubwa tuangalie hayo maeneo kimkakati kwamba yanaweza.
Ndio. Sawa sawa. Tunaye Lucas Malembo, mtaalamu wa kilimo na mkulima pia kutoka Malembo Farm, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam, lakini pia mtandao, kwa njia ya mtandao tunaye Audax kutoka ANSAF ambaye tunazungumza naye hivi sasa akiwa kwenye mtandao. Audax Rukonge ni katibu mtendaji wa ANSAF, miongoni mwa taasisi ambazo zinaunganisha pia watu katika sekta hii ya kilimo. Labda Audax, nikusikie wewe, tuliishia kwenye kuzungumzia kuhusu ongezeko hili na vile vile tukaangalia maeneo ambayo hizi fedha zinapelekwa, kuna tija kiasi gani. Labda nisikie kutoka kwako, ni jambo gani ambalo pengine kama mdau wa kilimo ulitamani kuona linatengewa fedha kwa kiasi kikubwa, lakini kwenye bajeti hii hatukuona hilo likifanyika?
Okay, sehemu ambayo tulitamani sana tuone bajeti hii inatenga pesa za kutosha ni kwenye masuala yanayohusiana na matumizi ya teknolojia. Na matumizi ya teknolojia zaidi zaidi tumeona upande wa umwagiliaji ndio kuna promotion, lakini ningetamani sana hasa hasa matumizi ya teknolojia, nitafafanua matumizi ya teknolojia ambayo yanamleta sekta binafsi katika kuja mbele zaidi kushiriki kutoa huduma kwa wakulima, kwa wafugaji na kwa wenye huduma mbalimbali, na hivyo kutoa huduma ambazo ni bora zaidi. Na kwa mfano tumeona hapa katikati, nadhani ni mwaka huu mapema, wizara ilizindua ajenda ya 10-30, ajenda ambayo pia ilienda na pamoja na kutoa vishikwambi, tablets kwa ajili ya maafisa ugani pamoja na soil kit, ile zana za kupimia afya ya udongo pamoja na kutoa usafiri kwa maafisa ugani. Hii ni sehemu nzuri na ya muhimu zaidi, lakini kadiri tunavyofahamu pia ni wazi upelekaji wa huduma hasa hasa ushauri, huduma za ugani kwa sasa tunapofika inakuwa ni ngumu tukiendelea kuwategemea serikali peke yake.
Kwa hiyo nilitegemea pia serikali ingetenga fungu ambalo ingeshirikiana na vijana ambao tayari wapo vijana wengi tu wana applications nyingi sana za kuwafikia wafugaji, wakulima na wavuvi na kuwaunganisha na masoko, lakini pia na kuwaunganisha na taarifa mbalimbali za magonjwa, madawa na mbolea. Kwa hiyo hili fungu kidogo mimi sijaliona kwa uwazi zaidi, halipo. Kwa hiyo traditionally tumeenda kwenye mtiririko ule wa serikali. Lakini la pili ambalo nitaka pia kuliongelea, nitamani kuliona pia, tumeona kuna jitihada nyingi kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunaongeza uhakika wa rasilimali maji, na hii tunaiona pia kwenye bajeti ya fungu lile la umwagiliaji na ufunguaji wa mifereji na miundombinu ya umwagiliaji. Lakini fungu ambalo nilitamani pia nilione kwenye bajeti hii ni fungu ambalo linalenga kufanya mambo makubwa mawili ya msingi. Sorry, kwenye afya ya maji, kwenye upatikanaji wa maji. Ya kwanza ni upatikanaji hasa au matumizi ya mitambo ambayo pengine ingeweza ikawa inakusanya maji, nitumie neno mitambo, lakini teknolojia ya kukusanya maji yale ambayo ni ya mvua, badala ya kuendelea kufikiria sisi tutatumia maji ya mito na maji ya maziwa, basi tufikirie namna gani tunaweza tukawa na teknolojia ya kukusanya maji ambayo yanatokana na mvua. Miaka yote tunamwagilia maziwa na tunamwagilia bahari. Nadhani it's high time, ni wakati mwafaka sasa kuanza kumwagilia mazao, kuanza pia kuzalisha malisho kwa ajili ya ufugaji wa mifugo na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo hii nilitamani sana niione ikiwa ni kubwa zaidi. Na baadhi ya vitu ambavyo pia ni
Sawa sawa. Sawa sawa, lakini hapo tumeona kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji. Hili hauwezi kuona kwamba linaweza kuwa na tija sawa sawa na hiyo ambayo unaisema ambayo ungetarajia pengine kuona katika bajeti?
Okay, schemes za umwagiliaji tunazo nyingi. Labda tu nifafanue hapa. Nchi yetu ina tunasema potentially irrigable area, eneo ambalo lina uwezo wa kuendelezwa na kumwagilia. Takwimu zinaonyesha hektari sio hekari, hektari milioni 29. Na tunavyoongea asubuhi hii ambazo zimeendelezwa ni kama 600,000 tu, kama 600,000, hazijafika hata milioni 1 bado. Na kwenye hizo ambazo pia zimeendelezwa, utafiti na ushahidi ulioko on the ground unaonyesha pia inawezekana 50% tu ndio zinafanya kazi, nyingine ama zinafanya kazi wakati wa mvua au kabisa hazifanyi kazi moja kwa moja. Sasa zinafanya kazi, lakini kwa kiwango gani zinafanya kazi efficiently, yani kwa ubora zaidi, pia hapa kuna maswali. Kuna nyingine ambayo wakulima wanazalisha wakati ule wa mvua, au pengine unakuta kuna ekari labda 1800 zimeendelezwa, lakini wanalima mazao machache na kwa msimu tu mmoja wanamaliza. Sasa maungamanisho ya elimu, maungamanisho ya biashara, na nadhani amesema ndugu Malembo pale na akimkoti Mheshimiwa Waziri namna ambavyo anasema hawa tusiwaite wakulima wadogo, tuwaite wafanyabiashara wa kilimo. Kwa maunganisho ya kuendeleza miundombinu hizi systems na maunganisho ya elimu ya kibiashara ya entrepreneurship ya ujasiriamali ni mambo ambayo ni lazima yaende kwa pamoja. Sasa kwa hiyo ninachosema ni schemes hizo inawezekana pia zipo, lakini schemes nyingi nadhani ni bila kupreempt mawazo ya Mheshimiwa Waziri na wizara, na imani kwamba schemes nyingi tunazoziongelea zile sio za kucollect hizi surface runoff water au tunasema rain water harvesting, hii teknolojia ya kuvuna maji ya mvua.
Sawa sawa.
Hiyo, yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa, tarejea kwako hapo pia Audax, na tumsikize Malembo kidogo kwa sababu kwenye ile eneo la umwagiliaji. Moja ya nchi ambazo zimefanikiwa kwenye kilimo ni nchi ambazo zimeweza kuimarisha sekta ya kilimo cha umwagiliaji kama vile Misri.
Ndio.
Na sisi tunapongeza bajeti imeongezeka, lakini kwenye eneo hili unadhani ni nini kingepaswa kufanyika ili kufanya kilimo sasa kiweze kutengeneza kuwa na uzalishaji mkubwa na kwenye mazao yale ambayo hayatoshelezi mahitaji ya ndani kama vile alizeti na mazao mengine tuweze kuwa na wigo mpana wa kuyazalisha?
Ukiangalia mpango wa serikali unavyoainisha kwamba fedha nyingi zitaenda kule na tayari kuna wakandarasi. Waziri wakati fulani hivi karibuni alisema Tenda zitangazwe mapema, watu waingie field. Lakini lazima tujiulize ni aina gani ya mifumo ya umwagiliaji ambayo inahitajika kwa sasa. Ni ile ambayo tunaona imefeli ama tuje na matumizi ya teknolojia. Ungeniuliza mimi leo tungeigawa katika maeneo na katika kanda pengine. Kuna maeneo ambayo leo hii furrow system hii kilimo cha mifereji hatuwezi tukafanya tena. Tunahitaji labda zile center pivot ambazo zinaweza zikamwagilia kama mvua. Kuna maeneo ambayo vijana wanafanya mboga mboga na matunda, tunahitaji mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya matone. Sasa ukiangalia sasa hivi ni kama bado tuna focus kwenye ile hiyo mifumo ya zamani.
Drip kits zile.
Na mimi nilikuwa nawaza hata haya mashamba makubwa tunayodhani yanapaswa yawepo kwa mujibu wa waziri wa fedha, yangepelekewa hiyo miundombinu ya umwagiliaji. Na bahati nzuri hii tafiti inayoonyesha hekta milioni 29 inaonyesha maeneo ambayo yana maji kwa kiwango kikubwa, yana maji kwa kiwango cha kati na yana maji kwa kiwango kidogo. Sasa badala ya kuambia tu tutakuwa na mashamba makubwa, ni bora fedha nyingi ingeelekezwa sasa huko. Tunataka kuzalisha alizeti. Tumesema mwaka wa fedha huu tuondokane na changamoto ya kuagiza mafuta. Tusipeleke tu hilo eneo kwamba ni hili, tupeleke miundombinu ikiwemo ya umwagiliaji. Je, tunaweza kumwagilia maji kwa mwaka mzima kwenye eneo tunaotaka kuzalisha? Tunataka tukawafanye vijana walime mboga mboga na matunda. Je, huko tumepeleka? Kwa sababu bila maji, ukiondoa ardhi, ukiondoa wataalamu, bila maji ya uhakika hatuwezi tukafanya kilimo chenye matokeo.
Ndio. Kabisa kabisa. Kwa hiyo unapendekeza tuwekeze kwenye mbinu za kisasa hizi za umwagiliaji.
Mbinu za kisasa kwa kutumia teknolojia, kwamba tunaweza kutumia eneo dogo lakini likatupa matokeo makubwa zaidi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Naam.
Kwa kumalizia tu, tumejadili mengi kwenye kilimo chenyewe, lakini ningependa kusikia kidogo tu kwa sekunde kadhaa kuhusiana na mipango ambayo ipo kwenye mifugo pamoja na uvuvi. Moja ni kwamba ningependa kusikia kwa upande wako kwenye mifugo, kwa sababu umekuwa kwenye jamii ya ufugaji pia. Wasukuma wanawapa ng'ombe majina na unakuta na si jamii hii tu, na wengine pia, hata waziri alisema wanafuga ng'ombe wengi na hawataki kuwauza wala hawataki kuwachinja.
Naam. Ndiyo.
Hata akiwa na shughuli nyumbani inabidi akanunue nyama buchani. Tumeona pia katika jamii za Kimasai na jamii nyingine tunafuga lakini hatuoni tija ama ufugaji ukiwakomboa wafugaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Unadhani nini kifanyike kwa uchache tu?
Kwanza changamoto kubwa naiona ni malisho, na sisi tuna eneo ambalo halitumiki kwenye kilimo, sawa, ambalo linaweza likafaa kwenye malisho. Ukiangalia wakati wa bajeti wizara mbalimbali zinaendelea, utaona bajeti ya Wizara ya Maliasili ilipata changamoto ya kwamba wafugaji wanaonewa, wanaenda kulisha mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi na wanapata changamoto za game. Kumbe basi, cha kwanza unapotaka kuwasaidia hawa wafugaji, serikali ama sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali inaweza ikawa na maeneo maalum kwa ajili ya kuzalisha hayo malisho na wakulima au wafugaji wakaenda. Nikupe mfano mmoja. Hii pwani tuna wafugaji wengi jamii ya Wamasai na Wamang'ati. Kuna maeneo watu wamechimba visima vya maji. Kila ng'ombe mmoja akienda kunyweshwa pale analipia kati ya shilingi 100 mpaka shilingi 200. Kumbe mfugaji anaweza akailipia ile huduma kama huduma inapatikana. Akikoswa sasa ndio unaona anaenda paliko na wakulima na yeye anaenda, na ndio migogoro inapotokea. Kumbe hata malisho tunaweza tukaanzisha hizo lanchi za taifa na tukawaruhusu kwamba kwa kuchangia kidogo wanaweza wakapeleka mifugo yao. Sasa swala la tija na swala la tija linahitaji elimu sana. Ukiondoa tu hiyo ya wafugaji, sisi ni nchi ya pili ya Afrika, lakini tunauza ya mifugo hususan ng'ombe.
Ndio. Kwa kuwa na idadi nyingi ya mifugo.
Lakini tunauza ng'ombe, kiasi cha ng'ombe tunazouza nje, nyama ya ng'ombe ni kidogo zaidi. Cha ajabu hata Tanzania tunaingiza nyama ya kutoka nje badala ya sisi tuuze nyama kwa wingi. Kwa hiyo hiyo shida pia ipo mno, kwamba kujua biashara, lakini ku keep record, hatuuzi nyama yetu nje kwa sababu leo umemchoma sindano hii bila kujua sababu yake, ama sababu unaijua Hujaweka rekodi, kesho unampeleka machinjioni.
Kwa elimu inahitajika kwa wafugaji pia kufanya biashara sasa.
Kwa hiyo analiwa ng'ombe lakini bado akiwa na sumu mwilini. Kwa hiyo kunahitajika elimu kwa kweli kwa kiwango kikubwa.
Sasa tumalizie na Audax kwenye eneo la uvuvi. Tuna wavuvi zaidi ya 200,000 nchini Tanzania. Tuna watu zaidi ya milioni 4 ambao ajira zao zinatokana na uvuvi, kwa maana ya kwamba wanaweza wakawa ni wavuvi ama wanafanya biashara ya kuuza mazao ya uvuvi. Katika eneo hili tumeona mengi ikiwemo kuondoa VAT kwenye nyavu zile za uvuvi na mikakati mingine ambayo imewekwa ya kibajeti. Unaona nini hapa eneo hili kwa bajeti ya mwaka huu tunaweza kuvuna vya kutosha, kwa sababu tunayo pwani kubwa tu ambayo tunaweza tukapata mazao haya ya uvuvi?
Okay, mimi kidogo nina critique kwenye hili kwa sababu ukiangalia budget pia inaongelea ununuzi wa boti kadhaa. Na tunajua pia serikali ikisha invest kwenye boti, tunafahamu matokeo yake yatakuwa namna gani. Kwa hiyo kitu sio kitu cha kutafuta, kwa sababu wale ambao wana umri kama wa kwetu tunakumbuka vijiji vyetu vya zamani vilikuwa na magari, vilikuwa na maduka, vilikuwa na biashara mbalimbali, lakini hivi vitu vyote vimeenda vizuri zaidi. Na historically mimi na nikubaliane pia na Mheshimiwa Rais, nadhani serikali si ya kufanya biashara, yani kuingiza miguu yote miwili kwenye biashara. Serikali iwajengee uwezo watu wake waweze kufanya biashara. Na I think that is one of the, hiyo ni mojawapo ya eneo ambayo tunaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa kwenye uchumi wa bahari au pengine uchumi wa maji, ngoja nitumie hilo neno kwa sababu tunapoongelea blue economy tunaangalia bahari, tunaangalia mito, tunaangalia pia na kwenye maziwa, popote ambapo kuna fursa. Siku za karibuni tumeona vijana na taasisi mbalimbali na mtu mmoja mmoja pia wamejikita katika ufugaji wa vizimba. Na nadhani huko ndiko hasa nilitamani nione msisitizo mkubwa wa serikali na wadau wengine kwenye bajeti hii, kwa sababu ni wazi vizimba teknolojia yake na gharama yake inaweza kuwa nafuu kidogo kulinganisha na yule ambaye anataka kununua boti ya kuingia kina cha mbali au mbali sana kutoka mwaroni. Kwa hiyo ni eneo ambalo nilitamani hasa tuone na uwezeshaji watu pia kufuga kwenye vizimba, uwezeshaji pia watu kufuga kwenye mabwawa yale ya kawaida tu, kwa sababu with the time polepole tunaona ufugaji wa vizimba na ufugaji huu pia unasaidia kuleta kitoweo cha samaki kwenye soko, na watu wanaweza kula na kuongezeka kwa kadiri miaka inavyoenda. Na kwa hiyo kwenye tunapoongelea upande wa uvuvi, mimi ningetamani tuone hapo, na tusipeleke vitu tu kwa ujumla wake, tuseme labda tunawalenga vijana 80, na kwenye vijana 80 tunawaunganisha na benki. Kwenye benki kuna wale wanaokopa kwa ajili ya vifaa vya kufugia, lakini kuna wale pia wanakopa kwa ajili ya kununua wale samaki, wachakata na kutafuta masoko na mambo ya namna hiyo. Tuhakikishe kwamba tumewa organize, tumewapanga watu wote kwenye minyororo ya thamani, iwe ni ya mifugo, kwa mfano ni maziwa, ni ngozi, ni nyama, ni mayai, ni chakula. Tuwapange vizuri zaidi. Hivyo hivyo hata kwenye mifugo, kwenye uvuvi pia tujitahidi kuwasaidia watu kuwapanga. Kwa hiyo budget ni lazima ilete hilo akisi, ilete ile reflection kwamba kwenye hii tunaona actually watu wamejipanga namna hii, na kwa hiyo vitu vitaenda kwa wepesi namna hii. Labda pengine neno moja ambalo nilitaka niliseme hapa ambayo ni la muhimu kwa uchache.
kwa uchache hapo
Bajeti yetu hii pia tulitamani sana pia iangalie masuala ya import substitution. Kwa mfano tunasema tunaagiza nyama. Sasa tunawezaje tukaweka malengo kwamba baada ya miaka 5 sasa tutaagiza nyama? Tunaagiza maziwa wakati tuna mifugo mingi, tunawekaje malengo? Tunaagiza mafuta ya kula, na sisi pia tunalima alizeti, tunalima michikichi, migazi, tunalima pamba. Hizi zote mbegu zake zinaweza kukamuliwa kuleta mafuta. Kwa nilichotegemea pia hata tunalima miwa na tunazalisha sukari, lakini pia tunaagiza pia sukari. Kwa mimi nilichotegemea pia bajeti uweke uwazi zaidi kwa kiwango gani pengine tutaachana na kuagiza hivi bidhaa za nje, hii ikiwa ni jitihada ya kuwezesha watu wa ndani.
Ndio.
Asante sana.
Shukran sana. Nakushukuru sana, na hasa kwenye eneo la alizeti na mazao mengine ya mafuta kuna changamoto kubwa, manake mahitaji ya ndani ni makubwa, alafu tunaweza kupata mafuta kidogo wakati tuna rasilimali nyingi tu ambazo zinaweza kutusaidia kupata mafuta. Asante sana Malembo, shukrani pia Audax, na wakaribisha wakati mwingine tukipata muda tutazungumza kuhusiana na Mijadala hii kwenye kilimo, kwa sababu ni sekta kubwa, ni sekta pana. Asanteni sana kwa kuja na karibuni tena.
Asante sana.
Naam.